Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Mu maboko gaye enibono buwanga mukalibatiye kanika tangasya eni muikanya mugabi wa byona eni mutangasya Yesu muchunguzi.
Mumaboko g'Omukama wani enibono buhanga mukalibatiye kanikone eni mutangasya. Mumaboko g'Omukama wani enibono buhanga mukalibatiye kanikone eni mutangasya. Anyendele wafu omokesya wani elienda lya elione lilikwanyewe bibibi lilikwanyewe bibibi we bibibi bulwa chinu. Anyendele wafu omokesya wani elienda lya elione lilikwanyewe bibibi lilikwanyewe bibibi we bibibi bulwa chinu.
Mikononi mwake ninapata uzima, na katika njia yeye huniongoza, na mtegemea mpaji wa vyote, na mtanguliza Yesu Mwokozi wangu.
Mikononi mwake Yesu wangu ninapata uzima, na katika njia zangu zote yeye huniongoza. Mikononi mwake Yesu wangu ninapata uzima, na katika njia zangu zote yeye huniongoza. Anipenda kweli huyu Yesu wangu, pendo lake la ajabu liko kwangu mimi mdhambi, liko kwangu mimi mdhambi, mimi mdhambi nisiye na kitu. Anipenda kweli huyu Yesu wangu, pendo lake la ajabu liko kwangu mimi mdhambi, Kwangu mi mdhambi, mi mdhambi nisiye na kitu. Anyendele wafu omokesya wani elienda ya elione lilikwanyewe bibibi, lilikwanyewe bibibi, we bibibi mbulwa chinu.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Machweo ya Utukufu, napenda kukukaribisha katika kipindi hiki. Ni kupongeze kwa kuchagua Hope Channel Tanzania, na wewe mtazamaji wa mitandao ya kijamii YouTube channel ya Hope Media Mara Conference. Karibu sana kwa kipindi hiki na neno la Mungu lililofunuliwa kwa watu wote. Nayezungumza nawe ni mchungaji Ngogela Charles. Karibu kwa neno la uzima. Leo natamani tujifunze somo fupi zuri linalosema aina tatu za watu. Nikukaribishe tunapoanza somo hili, tunapoanza kujifunza kitabu kitakatifu, tufumbe macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kwa ajili ya mtu ambaye umemfanya katika uso wako, lakini umemweka katika ulimwengu. Sasa asante Baba kwa ajili ya maisha yetu ambayo tumeendelea kuishi, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Na sasa tunapojifunza neno lako takatifu, utuvuvie ukweli kama ulivyovuvia waandishi, ukatubariki, ututakase na mawazo yetu, ili tuendelee kuitwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha kujifunza somo linalosema aina tatu za watu. Kwa nini tujifunze aina za watu? Kwa sababu tunaishi na watu ambao na sisi pia ni sehemu yao. Kwa watu sehemu fulani, maandiko matakatifu yanasema mtu ni nini? Mtu ni nini? Kwa hiyo mtu ukiulizwa maana ya mtu, liko somo linaelezwa na Biblia kwamba mtu ni nini, sio mtu ni nani. Unaweza ukajibu mtu ni nani kwamba mtu kulingana na ofisi yake, mchungaji, mwalimu, injinia, kwa nafasi. Kwa hiyo unapouliza ni nani, inaweza ikawa na upana wake. Lakini mtu ni nini ni jibu ambalo ameundwa na nini, anatokana na nini, mtu ni nini. Mahali fulani maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu akasema katika baraza la uungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa sehemu ya kwanza mtu ni sehemu ya sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Na sehemu ya pili, Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mtu ni udongo, mtu ni udongo, mtu ni udongo, mtu ni udongo. Ndio maana katika lugha ya kiasili mtu ni nini? Lugha ya kiasili natokana na udongo, na udongo lugha ya kiasili ya Kiebrania imeandika adama. Adama ni udongo, ni udongo. Kwa hiyo sisi wanadamu wote, mtu yeyote anatoka katika sehemu ya udongo. Ndio maana hata yeyote anayekufa, hata kama utachoma majivu, lakini lazima utarudisha kwa mama yetu, kwa sehemu yetu ambayo ni udongo. Lakini sisi ni wa Baba wa mbinguni, lakini sisi ni wa Baba wa mbinguni. Mwanadamu, mtu yeyote ni baba yake, sehemu ya mfano wake ni baba. Lakini ukiacha mbali zaidi tena, yeye ni mtu ambaye anatoka na udongo. Sasa sehemu fulani ninapotaka tujifunze leo somo la aina tatu za watu, Yoshua anaambiwa kwamba aende avuke pamoja na watu, pamoja na watu katika kitabu cha Yoshua 1. Kwa nini Yoshua kama kiongozi anaambiwa aende pamoja na watu? Kwa sababu unaweza ukawa kiongozi alafu usiwaelewe watu. Kwa hiyo ndio maana jioni ya leo natamani tujifunze habari za aina za watu. Yoshua anaambiwa vuka na watu hawa wote, watu hawa wote. Sasa ni mpenzi mtazamaji, unaishi na jirani yako, hata wewe mwenyewe, hebu ufahamu aina tatu za watu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya ya 12.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyo kutoka kwa Mungu. Nikija sasa mstari wa 14, kitabu cha Korinto wa kwanza 2 aya ya 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Kwa hiyo aina ya kwanza ya mtu ambaye unaweza kumfahamu mwanadamu katika makundi matatu, ya kwanza kabisa tunayoanza nayo ni mtu au mwanadamu ambaye anaitwa kwenye kundi ni mtu wa asili. Ni mtu gani huyu? Biblia imeeleza hawezi kupokea mambo ya rohoni. Mtu wa asili ni mtu ambaye amezaliwa kutoka kwa udongo, amezaliwa kutoka kwa tumbo la mama yake. Mtu wa asili amezaliwa, na hivyo Kiswahili Waswahili, kuna msemo mmoja unasema jasiri haachi asili yake. Kwa hiyo mtu wa asili ni yule ambaye amezaliwa, yeyote anazaliwa akiwa na sehemu ya sifa ya kila mtu. Kila mtu akizaliwa analia. Kila mtu akizaliwa, akifa, akikaribia kufa, kama sio yeye mwenyewe kulia, basi kuna watu watalia. Mtu ana asili yake. Na mwanadamu yeyote katika maandiko, asili ya mwanadamu ametoka kwa udongo, hakuumbwa kwa dhahabu. Asili ya mwanadamu ni mtu anayetoka kwa udongo. Lakini katika somo la leo nataka tujifunze kwamba mtu wa asili ni mtu ambaye ametoka katika kuyapokea yale ambayo yanatokana na huo mwili, huo asili yake, kama ni kabila lake, kama ni jiografia anayotoka, basi anaathiriwa na mazingira yake. Wewe ni mtu aina gani? Mtu wa asili ni mtu ambaye amebaki yule yule toka alipopokelewa toka tumboni, Mungu alipoweka uzao, lakini anapopokelewa na wazazi anarithishwa mapokeo yote. Katika kitabu cha mwandishi Nabii Ellen G. White, katika kitabu cha Njia Salama au Steps to Christ kwa lugha ya Kiingereza, katika sura ya pili anaeleza, anasema kwamba sura inasema hitaji la mdhambi ya Kristo. Anaeleza kwamba mwanadamu yeyote hawezi kujiokoa kwa asili yake. Hawezi kuwa na swala kwamba hebu ngoja nimhitaji Mungu. Hawezi. Ni mpaka sasa jitihada za Mungu mwenyewe aliposhuka kumtafuta mwanadamu wa asili. Siku zote ni mwanadamu ambaye hana hitaji, amejitosheleza. Kwa lugha nyingine ni mtu wa baridi. Mtu wa baridi ni tofauti kabisa na mtu wa moto au wa vuguvugu. Ni mtu wa baridi, hana hitaji kabisa. Utahubiri, utamwambia, hahitaji lolote. Yaani hata mpenzi mtazamaji, ikiwa ninazungumza habari za neno hili na hata huna hamu kusikiliza maneno ya Mungu, ninaweza nikakwambia wewe uko kwenye hili kundi. Kwa mtu asili ni mtu ambaye ni mtu wa baridi. Na katika kitabu cha Ufunuo ameeleza ni heri uchague kuwa baridi au moto. Tabia ya pili ya watu au kundi la pili la watu katika Wakorinto hiyo hiyo aya ya sura ya pili ya Wakorinto wa kwanza aya ya tusome aya inayofuata ile mtu wa mwili. Mtu wa mwili. Aina ya kundi la pili ni kundi la watu wanaoitwa watu wa mwili. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3, twende aya ya 3, sura ya 3 aya ya kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini. Watu wa tabia ya mwilini. Nimeruka kundi la pili ambalo Biblia imelieleza baada tu ya mtu wa asili, kwa sababu ninahitaji nije nieleze habari ya kundi hilo la watu wa rohoni. Kundi la kwanza ni mtu wa asili, watu wa asili. Kundi la pili ni watu wanaoitwa wa mwili. Hawa kwa lugha nyingine katika Ufunuo wanasema kwamba uvuguvugu. Kwa nini Biblia inasema sikuweza kusema nanyi kama watu wa rohoni, bali kama watu wa tabia ya mwili?
kama watoto wachanga katika Kristo, naliwanywesha maziwa. Kwa nini? Kwa maana, sura aya ya 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda, fitina, je, watu si watu ninyi watu wa mwili? Yana unaona mtu anaitwa anamjua Mungu, anaitwa ni mtu kama ni kabila asili yake haliachi, lakini bado anaitwa anamjua Mungu. Huyo kundi la pili ni kundi la watu wa asili, kundi la watu wa mwili, watu ambao ni vuguvugu, anagusa huku na anagusa na huku. Na ninachotaka sasa nihitimishe ni kwa kundi la tatu ambalo ninataka nizungumze kidogo kwa kifupi na kwa umuhimu zaidi uzingatie. Kwa kundi la watu wa mwili, hawa ni watu ambao wameshika huku, wameshika huku. Asili haachi, roho haachi. Sasa kundi la tatu la watu ni katika sura ile ile ya pili, turudi aya ya 14, tukianzia aya ya 15. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tuendelee kusoma Biblia Takatifu. Inasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Haleluya! Ni mtu ambaye anaongozwa na roho. Mpenzi mtazamaji, katika makundi matatu ya watu, kundi la kwanza asili, kundi la pili mwili, kundi la tatu roho. Watu wa rohoni. Unaweza kaamua kuchagua uwe mtu, tukaamua kupanga kwamba mtu wa kwanza ni mtu wa asili, alafu mtu wa pili ni mtu wa rohoni, alafu maana tunao chaguzi mbili tu, kwamba ukichagua kuongozwa na Mungu au ukiamua kuongozwa na shetani. Maana shetani naye anajiita ni Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo tuna aina kuu mbili za watu. Watu ambao wanaitwa kuu, lakini katika kuongeza zaidi ndio tunapata kundi la tatu la watu wa mwilini. Kwa kuna watu ambao ni wa moto, ni wa rohoni. Kuna watu ambao ni wa baridi, ni wa asili. Hii dunia ina makundi hayo mawili, na hauwezi kusema kwamba mimi nitashika mawili. Sasa ukishika mawili, Biblia katika Ufunuo inasema nitakutapika, kwa sababu wewe unakuwa vuguvugu. Sasa mtu wa rohoni anapatikana kwa ile nafsi ya tatu ya uungu. Na hapo wote ambao tuko hai tunampenda Mungu, lazima na inatupasa tutafute kuzaliwa upya. Mtu asiyebatizwa, asiyezaliwa upya kwa maji na kwa Roho hawezi. Katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3 anazungumza Yohana Injili kwamba lazima watu wote ili tumuone Bwana, tuingie katika ufalme wa Mungu, lazima tuzaliwe upya. Katika kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wa 3, na akarudia tena Yesu kwamba ukitaka kuingia kabisa lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Aya ya Yohana 3 mstari wa 5. Kwa sasa lazima mtu wa rohoni ni mtu ambaye ni wa moto, maombi, anasoma, anakaribia Mungu ambaye anatupa ule uhai wa Mungu ndani yetu. Ule ubaridi unaondoka. Ndio sasa Mama White katika kitabu cha Steps to Christ, Njia Salama, anazungumza, anasema habari ya hitaji la mwanadamu mdhambi ni moto. Asogee karibu na Mungu. Asogee karibu na Mungu, yeye ndiye atapasha joto mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa rohoni, katika kuendeleza somo hili katika sehemu ya ili tufanikiwe kuwa watu wa rohoni, kunayo jambo moja, mpenzi mtazamaji, ambalo unapaswa kufanya ili uwe mtu wa rohoni. Nalo ili mtu wa rohoni atambulike kwamba ni mtu wa rohoni, katika Biblia Wagalatia sura ya 5 aya ya 22, Biblia inasema, kitabu cha Wagalatia anazungumza kwamba tunda la Roho. Katika kitabu cha Wagalatia 5:22 Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa kumjua mtu wa rohoni unamjua kwa tabia hizo, hayo maneno 9 yaliyotajwa. Kama wewe huna upole, kama wewe unakasirika muda wote, Kama wewe ni mtu ambao una fitina, wewe ni mtu wa baridi, wewe ni mtu wa mwili. Kwa jipime hapa, wala usije kusema mimi sina karama ya uaminifu. Mara nyingi wameonekana nimekuwa mchungaji, ninapoona tunaingia kwenye kutafuta watu fulani watakaolinda hazina, sanduku la hazina, wahazini namaanisha wanawake ndio wana karama ya uhazini. Haizungumzwi tunda. Tunda ni, tofautisha tunda na karama. Tunda ni kwa kila aliyezaliwa. Baada ya Yesu alipobatizwa, alipozaliwa upya, Mungu akazungumza, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Roho akashuka kama hua. Kwa kila aliyebatizwa, kila ambaye amezaliwa upya, lazima na ni muhimu awe na hili tunda la Roho. Kama haujapata, basi unahitaji kuzaliwa upya tena. Libaptism. Ubatizwe na tena ubatizo unaozungumzwa ni ubatizo wa Roho. Uzae. Kama ni wanawake ndio wanakuwa waaminifu, kwa hiyo tuseme kwamba wanawake ndio wanaozaa. Hata wanaume tunapaswa tutafute kuzaa tunda. Roho Mtakatifu alipokuja akatungisha mimba ya Mariamu, alikuwa bikira, uwezo ule uliotengeneza kutoa tabia, kutoa mimba ambayo ni Yesu, na hivyo hivyo tuzaa. Yesu anaonekana kupitia hii tabia ya tunda la Roho. Mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mwanaume unayepiga mke wako, ikiwa wewe ni mwanaume ambaye unaleta, unafanya rushwa, unasema mimi sina uvumilivu, sina upendo, sina furaha. Katika Timoteo wa pili Biblia inasema, Timoteo wa pili 3 anasema nyakati za mwisho tutakuwa na watu wa tabia hizi. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao. Hao ni aina ya watu ambao tutawaona katika nyakati hizi za mwisho. Aina hiyo ni ya watu wanaoitwa hawajaingia katika uzoefu wa kuwa watu wa rohoni. Utamjuaje mtu wa rohoni? Hakuna rura inayoweza kipimo au kipimo ambacho kinaonyesha kwamba huyu hali yake ya kiroho ikoje. Ila tunapaswa kuzaa tunda. Karama hutolewa kama Roho apendavyo, ila tunda ni kwa kila aliyezaliwa katika Kristo. Mpenzi mtazamaji, ninapomaliza labda nizungumze habari ya neno kuzaa katika lugha ya Kiebrania. Inaposema kuzaa, Mwanzo 4 sura ya 4, Mwanzo inaanza kuzungumza Adamu akamjua Hawa mkewe, akamjua Hawa mkewe, akamzaa mtoto. Akamjua, neno kujua Kiebrania linasema yada, yada, akamjua. Kwa ni mahusiano ya jirani sana wanandoa yanayofanya aweze kupatikana mtoto. Mazao ya mtoto yanapatikana baada ya watu wawili kuwa na mahusiano ya karibu. Kama mama unalala na nguo, unalala na nguo utazaa mtoto? Umeolewa alafu unalala na nguo? Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo lazima kuwepo na mahusiano ya jirani. Kwa na sisi kama watu wa Mungu, ili tuwe watu wa Mungu kweli, tuwe jirani na Mungu. Lugha hiyo ya kujua imekuja kutumika katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ili uwe mtu wa rohoni, mjue sana Mungu. Usimfiche Mungu mambo yako. Mwambie hapa baba, hapa mimi nasumbuka na hili. Mwambie kila wakati, asubuhi, jioni, kuwa jirani naye. Kama ambavyo wanandoa wanavyokuwa jirani muda wote. Mjue sana. Ewe mwanamume, ili upate kupata watoto, mjue mke wako. La, ewe Mkristo, ewe mtu wa Mungu unataka kutafuta kabisa kuwa mtu wa rohoni, mjue sana Mungu, uwe na amani. Na amani inayozungumzwa ni sehemu ya tunda la Roho. Mpenzi mtazamaji, nyakati za mwisho tutakuwa na watu wakali. Mtu ambaye ana brush kiatu kinang'aa, ananyosha nguo zinakuwa safi zinang'aa, lakini uso ni mchafu. Ameweka, amekasirika, ameweka X hapa. Kasirika. Utafikiri anakuambia ni kiongozi wa kanisa, anakuambia ni mtu alibatizwa, anakuambia anaimba kwaya, lakini ukimwangalia usoni mchafu, huku kwingine msafi. Unajiuliza, hivi huyu alibatizwa? Ndio. Alibatizwa kwenye maji gani? Maji ya limao au alibatizwa kwenye maji? Mpenzi mtazamaji, ninapenda kukukaribisha. Tunapokaribia mwisho wa wakati, usije ukawa katika sehemu hilo kundi la watu waliozungumza katika Timotheo wa pili 3. Bwana akubariki sana, na watu wa rohoni wote watakaribishwa katika paradiso ya mbinguni. Hakuna kinyonge kitakachoingia Katika ufalme wa Mungu. Hakikisha unakuwa mtu unayezaa tunda. Wanaume tuzae tunda, wanawake tuzae tunda. Bwana tubariki sana kwa jina la Yesu, amen. Pende kukaribisha mpenzi mtazamaji, ni tuombe pamoja kwa ajili ya somo hili. Bwana azidi kutubariki. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ninapenda kukushukuru kwa namna ya pekee ulivyofunua maandiko matakatifu habari ya watu na makundi yake. Leo tumeona kundi la mwanadamu wa asili, tumeona kundi la mwanadamu wa mwilini, tumeona kundi la mwanadamu wa rohoni. Na Baba Mungu wa mbinguni, wito unazidi kutolewa kumchagua Kristo. Leo wito unatolewa tena katika televisheni hii, na mpenzi mtazamaji anayenisikiliza, anayeniangalia, tumejifunza neno hili, tusaidie Baba, tufanywe kuwa watu wa rohoni. Kila anayempokea mwana anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Mwana wako Yesu Kristo ambaye kwetu sisi ni Bwana wetu, atusogeze jirani na wewe. Na yule nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu, ambaye hata kwenye chumba cha nyumba ya mpenzi mtazamaji amejaa, na wakati huu anaendelea kuzungumza na huyu mtu, basi Mungu wa mbinguni, huyu Roho aje kama moto, aliye wa baridi, aliye mtazamaji ni wa asili, apate joto. Katika mwaka huu, Mungu wa mbinguni, tusaidie tufanyike kuwa watoto wa rohoni. Asante, tubariki.